Kufanya nini kuelekea msimu ujao? Bila shaka.
Yes, nafikiri walipata timu ambayo pia na Vipers wanaonekana walikuwa fiti. Na hawakuja tu kwa ajili kama vile ya sherehe, walikuja kucheza football match. Na kuja kucheza football match maana yake unaenda kupata kipimo sahihi. Vinginevyo labda wangeweza kuchukua timu tu ambayo nayo imekubali tu waende kama picnic, lakini Vipers hawakuja kwenye picnic, walikuja kucheza mechi ya mpira wa miguu haswa.
Sawa. Nasir Khalfan, pia ni vyema pia tukatazama kwa upande wako. Wamekuwa serious Vipers kwa upande wao, wamekuja wamecheza mchezo na wamejipima, wamejiona sawasawa. Kocha, turudi kwa kocha Nasruddin Nabi, ana kazi gani ya kurekebisha labda kwa jinsi ambavyo uliutazama mchezo na ukaona kuanzia golini tupaache kidogo, kuanzia usajili mpya ambao umefanywa, kuna wachezaji ambao tunaona walipata nafasi ya kuanza siku ya Jumamosi.
Nafikiri unajua inakuwa ngumu sana kulingana na jinsi ambavyo ule mchezo Young Africans wenyewe walivyochukulia, haswa kwenye half ya pili. Watu wengi inawezekana macho yao yalikuwa serious sana pale. Unajua kipindi cha kwanza wachezaji wengi walioanza ni wale ambao wamekuwa na Young Africans toka season iliyopita. Kwa kipindi cha pili wachezaji wengi wapya waliingia, kina Bigirimana, Aziz Ki, Morrison baadaye alikuja akaingia. Bahati mbaya nafikiri walikutana na timu ambayo ilikuwa competitive kweli kweli, walikuwa mashuhuri kwenye kutoa adhabu kwenye makosa ambayo walikuwa wanafanya Young Africans, na moja ya kitu ambacho sio positive kwao ilikuwa ni kuona ule muunganiko wa timu yao bado ulikuwa hauko vizuri kwenye maeneo yote matatu ya uwanja. Ni kama kulikuwa kuna mparaganyiko fulani kuanzia kwenye eneo la kujilinda na eneo la katikati ya uwanja kulikuwa kuna gap fulani kubwa sana, na ni gap ambazo wachezaji wa Vipers walikuwa wanazitumia vizuri kujinufaisha wao, lakini hata kutoka kwenye eneo la katikati kuja kwenye eneo la ushambuliaji kulikuwa hakuna muunganiko mzuri sana, na ndio maana kwangu mimi inakuwa ngumu kuweza kusoma chochote kwa hawa wachezaji wapya kwamba labda huyu kiwango chake kipo hivi, huyu kiwango chake hakipo hivi. Mchezaji ili umuone ule ubora wake inahitaji hiyo timu iwe settled vizuri, yaani kila mtu afanye majukumu yake, alafu then sasa ndio uanze kusema kwamba huyu mchezaji yuko hivi. Lakini kama timu inakuwa separate kiasi kile, inakuwa ni ngumu kwako kuona hata ule ubora wa mchezaji mmoja mmoja, na ndio maana labda kwa mfano Mayele labda angekuwa ni mchezaji ambaye hatumfahamu, alafu watu wengi ndio wamemuona kwenye ule mchezo, ingekuwa rahisi kusema yule jamaa hana chochote kulingana na jinsi ambavyo timu ilikuwa inacheza, na ndio maana mipira mingi ambayo alikuwa anapata ilikuwa inatoka kwa Gael Bigirimana. Alikuwa anampigia tu mpira mirefu, alafu mchezaji anajikuta peke yake, yuko na walinzi wa Vipers, anashindwa kufanya chochote. Yule Lomalisa alikuwa akienda mbele, option kabisa unaziona zipo chache, timu ilikuwa ipo separate kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwangu mimi kuweza kusema chochote, na ndio maana nimetoa mfano rahisi wa kwamba hata wachezaji ambao tunawafahamu ubora wao, mfano huyo Fiston Mayele, kama mtu humjui na umemuona tu kwenye mechi ile, ni rahisi kusema au jamaa hana kitu, lakini tunajua akiwepo kwenye timu ambayo ipo organized vizuri nini ambacho anaweza kufanya. Kwa hiyo ni mechi moja, tuwape time kwanza.
Yeah, sawa sawa, tuwape time, tutarejea hapo hapo. Shukran sana kwa Tigo, endelea kufurahia.